Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ziara au movement au tukio ambalo limetokea mjini Kariakoo, na hii ni moja kati ya sehemu ambazo wasanii sometime huwa wanapenda sana kwenda kushoot. Hata Diamond ameshawahi kushoot kama ngoma kama Baba Lao. Kuna baadhi ya shot ambazo zinaonyesha alikuwa anashutia pale Kariakoo, Posta na sehemu nyingine tofauti tofauti, Ununio huko wapi, of course. So HARMONIZE naye pia ameshawahi kushuti na Mabantu, kama unakumbuka, Unapunguza Utamu remix alishutia mitaa ile ile ya Kariakoo. So Kariakoo imekuwa ni moja kati ya sehemu ambazo wasanii wengi sana huwaga wanapenda kwenda kwa ajili ya kwenda kufanya production ya video zao. So HARMONIZE this time around ni kwamba ametoa ngoma yake inaitwa Sijalewa, nadhani utakuwa unaifahamu, na HARMONIZE ameenda sehemu tofauti tofauti hususan Zanzibar na sehemu nyingine kibao. Sasa HARMONIZE ni mtu ambaye ni mtoaji, yani ni moja kati ya watu ambao wanakumbuka walipotoka. Kwa hiyo kama mtu anakumbuka alipotoka, basi akimuona mtu ambaye yupo katika zile stage au katika hali ambazo zinamkumbusha HARMONIZE yeye alichokuwa anakifanya hapo zamani kabla hajapata umaarufu na fedha ambazo yuko nazo sasa hivi, huwaga ni kitu ambacho kinamgusa sana na anaamua kutoa msaada automatically. So HARMONIZE amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana, na ndio maana hata hapa Trend TV huwaga tumeshazungumza kama mara tatu hivyo au mara nne ndani ya wiki hizi mbili kuhusiana na the way ambavyo HARMONIZE amekuwa akitoa msaada kwa watu mbalimbali ambao anakutana nao, hususan wakina mama. Na hata katika hii video ambayo unaiona hapo ambayo imeibua purukushane za kufa mtu, yani ni purukushane za hatari. Ni video ambayo tumeipata ambayo ni behind the scene wakati HARMONIZE na yupo location ana shoot. Ni sasa hivi ni takriban siku 7 HARMONIZE amekuwa akishoot video tofauti tofauti. Tumeona alikuwa anashoot video yake ya Sijalewa, lakini ukiachana Sijalewa kuna video ambayo ameshirikishwa hivi karibuni tu na wasanii ya Balugu Boys, kama unawajua wale vijana wa kutoka South Africa ambao walifanyaga kazi na Burna Boy. Ni kwamba HARMONIZE alishirikishwa nao, kwa hiyo ikabidi atoe video ambayo ya ile ngoma ambayo inaitwa Lala, ambayo ni ngoma ambayo ameshirikishwa na hawa vijana. Kwa hiyo project zake akaziweka pembeni kwanza, akamaliza kushuti hiyo and then akarudi tena kuendelea kushuti Sijalewa pamoja na track nyingine, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba HARMONIZE aliahidi kwamba mwaka huu hapa kabla hujaisha bwana ataachia album. Kwa hiyo kuelekea katika uzinduzi wa album yake, Konde ameweka wazi kwamba ana mpango pia wa kutoa video za hiyo album. Yani hizo katika hiyo album ni kwamba ni album ambayo ina nyimbo nyingi, lakini kuna baadhi ya nyimbo hazina video na wala hazitotoka video, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hizi zina uzito, zina mashiko na Watanzania watatamani kutazama video zake. Basi Konde sasa hivi ndo anashoot hizo video za nyimbo ambazo zipo katika album pamoja na nyimbo ambazo tayari zimeshatoka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na mpaka sasa hivi HARMONIZE bado anaendelea kushoot. Sasa location wakati anashoot bwana, ndo hivyo purukushani zinatokea, na sababu kubwa ni kwamba watu wengi sana of course kuna mapenzi tu ya kawaida kutoka kwa mashabiki. Mashabiki wanamkubali HARMONIZE, so obviously wakijua kwamba yuko sehemu fulani anafanya kazi au anashoot, lazima watajitokeza kumsupport na kutamani tu at least hata kumuona, kumgusa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya vitu kama hivi vinatokea ni kwamba Konde bwana ni mtu ambaye ni mtoaji. Unaona, yani Konde bwana ni mtu ambaye anatoa fedha. Yani akikutana na watu ambao wana uhitaji, basi moja kwa moja yeye huaga asiti kutoa hela. Kwa hiyo huaga anatoaga hela kwa watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo hicho unachokitazama hapo ni watu pia walikuwa wana mixer, wengine wanataka tu kumuona, wengine walikuwa wanataka kumgusa, na wengine walikuwa wanataka maokoto bwana, kama the way ambavyo watu wameshazoea kuona mitandaoni. Kwa mfano kuna mama hapa alijitokeza akamsogelea HARMONIZE akampa mkono. Huyu mama alikuwa na deli lake la visheti, kwa hiyo akamuomba pale msaada kidogo HARMONIZE, na HARMONIZE akampa pesa pale pale. Sasa hii ikasababisha watu wazidi, zile purukushani zikaongezeka, maana Konde bwana alikuwa na mabaunsa 6 pale, lakini still bado purukushani zilikuwa ni za hali ya juu. Sometime ilikuwa inaonekana kama vile mabaunsa wenyewe walikuwa wanataka kuzidiwa nguvu na wananchi, maana kulikuwa kuna vijana wengine ambao ni walemavu pia walikuwa wanatamani sana kumuomba msaada HARMONIZE na nini. Kwa hiyo yani purukushani ilikuwa ni ya hali ya juu. So hiyo ni moja kati ya video ambazo zimesambaa huko mitandaoni zikimuonyesha HARMONIZE akiwa katika hizo purukushane, na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, wengine wakisema kwamba hawa watu ni kweli kuna wengine wana mapenzi kweli na HARMONIZE, lakini kuna wengine wako pale kwa ajili ya kuokota au kuomba fedha. Yani hicho ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona kwamba watu wanavipenda sana kutoka kwa Konde Boy.
Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo, na hata HARMONIZE mwenyewe pia ameposti hiyo na akaweka caption kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Umeona bwana, huko Zanzibar na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo alikuwa anashuti. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kime happen ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hizo purukushani ambazo zime happen kwa HARMONIZE wakati anataka kushuti. Lakini pia vile vile kuna sehemu huko Zanzibari wamefunga bendera, yani bonge la tambara, wameandika pale Konde Music Worldwide, unaona chama la wana. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ile ni watu wakawa wanajiuliza kwamba pale ni Dar es Salaam ama ni Zanzibar. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza baada ya HARMONIZE bwana kuposti hiyo video au kuonekana kwamba fujo kuibuka kutoka kwa wananchi baada ya HARMONIZE kuonekana huko mtaani akiwa anashoot. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba, kuna mtu hapa amekuja ameweka comment hapa anaitwa Fama Mwanja amesema kwamba kipenzi cha watu wenye akili timamu. Kwa mtu anasema bwana, alafu mumfundishe kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba alafu mje mumfananishe Madomo na Konde. Kiukweli huyu hamuwezi kabisa Konde. Okay, kwa mtu anasema kwamba hatimaye Makonde kajipatia mpaka kajitafuta. Kwa mtu mwingine anasema bwana kwamba kwa mtu amesema kwamba hatimaye Makonde kajitafuta mpaka kajipata. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu HARMONIZE amekuwa kama Magufuli, watu wanampenda sana. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwenye hiyo purukushani kuna mwamba mmoja hivi ana magongo, angemsaidia kwa kweli. Huyu anaitwa Zablon Daudi amekuja kucomment hivyo. Yeah, of course ukiangalia vizuri hiyo video bwana, kuna jamaa fulani hivi ana magongo, inaonekana kama vile alikuwa anatamani tu kumuomba msaada HARMONIZE au apate hata hela ya kwenda kula kwa wakati huo na nini, lakini ndio hivyo HARMONIZE hakumnotice au labda alishindwa kufanya hivyo kwa kuepusha vurugu kwamba zingeongezeka zaidi. Unaona, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Fatma Yukti amesema kwamba bwana kuwatesa tu walinzi wa watu, kinachokufanya utembee kwa miguu ni nini? Kwa nini asingetumia gari? Ya, hii pia ni point. HARMONIZE bwana alitembea kwa miguu, kitu ambacho kimefanya walinzi mpaka wamezidiwa nguvu na wananchi. Ni bora HARMONIZE angetumia usafiri wa gari kidogo pale, ingekuwa vyema zaidi. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, hata mimi kwenye pesa ningemshabikia bado. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mwambieni aje Arusha. Aje Arusha, kiukweli tutampokea. Kwa mtu amesema kwamba HARMONIZE aende Arusha. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ukisikia kutembea kifua mbele ndo huku sasa. Hata mimi pia nimekubali kabisa kwamba wewe mwenetu kabisa ya. So hiyo ni comment nyingine ambayo imejitokeza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.